Habari za leo. Leo kuna kitu juzi kimenitokea, bado nikakiwaza jana kutwa nzima nikawaza, nikasema no way, I have to share this. Juzi kuna kitu mtoto wangu ameniambia kimeniuma, yaani kimeniuma. So juzi tulikuwa tumetoka dukani, vitu tumenunua tumeacha hapo. Mtoto wangu wa kwanza yule wa miaka 15, baadaye akaanza kusema wengine wananiachia tu mimi kufanya vitu, kwa sababu kulikuwa na vitu havijawekwa kwenye friji. Nikamwambia hivyo vitu hebu viweke kwenye friji. Akasema niliwaachia hawa wafanye, lakini hawafanyi, yaani hawa kila kitu wananiachia mimi. Well, baba yake akamwambia, you know what, hata mimi wakati nakuwa, unamwona yule babu yako, vitu vingi alikuwa ananituma mimi, hawatumi wale anko zako. Kwa mfano kufua specifically, nakumbuka kufua mimi ndo alikuwa ananiambia nifue nguo zake, na kwenye kupiga pasi ndo kabisa alikuwa hataki mtu mwingine mpige pasi, ilikuwa ni mimi. Ingawa sasa hivi naelewa kwamba labda mimi nilikuwa nafanya vizuri zaidi, lakini kipindi kile nilikuwa naona kama ananionea, umeona? Lakini kingine ni kwamba mimi, yani baba yake alikuwa ndo mkubwa, ndo wa kwanza, kwa hiyo akamwambia, kwa hiyo na wewe mwanangu, jua kwamba wewe ndio wa kwanza, kwa hiyo vitu vingi vitakuwa vinakuangukia. Kwa hiyo kama hivyo nilivyokuwa nafanya nafua. Akamwambia, unajua hata at least siku hizi nyinyi mnafua mnatumia mashine, unajua kufua kwa mkono wewe? Akamwambia, wewe unajua kufua kwa mkono? Akasema, najua zile nguo zangu za mazoezi nafuaga kwa mkono kila siku. Tukasema, okay, ni nguo zenyewe ni nyeupe. Yeah, akasema zile mimi huwa nafua mwenyewe kwa mkono kila siku. Okay. Sasa baada ya siku akasema, hey, kufua alinifundishaga dada Zaujia. Hey, akawa mwenyewe anakumbuka, ana smile. Akasema, hey, hata kuosha vyombo, hata kufagia, yaani vyote hivyo amenifundisha dada Zaujia. I was like, oh, okay. Nikawa namuitikia, okay, it's nice. Lakini moyoni niliumia. I was like, nakumbuka kufua niliweka rutini mimi. Eh? I put that routine kwamba sasa waanze kufua na waanze kufua, kwa hiyo wafue nguo zao za nyumbani, wasifue nguo za shule. Shule nguo alikuwa anafua dada, wao wafue. Kwa hiyo kila weekend Jumamosi niliweka hiyo ratiba, lakini guess what? Niliweka ratiba lakini sikumfundisha mtoto how to do it, au nilimwonyesha mara moja lakini I was not there. Ujumbe ni kwamba, au reality ni kwamba mtoto wangu anajua kufanya shughuli za nyumbani, lakini aliyemfundisha ni dada Zaujia. Alhamdulillah, dada Zaujia mpaka leo hii tunawasiliana naye na tunampigia simu, huwa tunamsalimia. Lakini ndugu zangu kimeniuma. Kimeniuma. Sio kimeniuma kwa nia mbaya. No, namshukuru Mungu kwa dada Zaujia. Lakini kimeniuma kwamba sio mimi, yani hata aende kesho na kesho kutwa, akija kuhadisia stori zake, akija kuandika kitabu, atasema aliyemfundisha ni dada Zaujia. Okay, so I wanted to share this kwa sababu sisi ni wazazi na tunaendelea kulea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu mimi kimeniamsha kwamba nikitaka kuwa ni part ya historia ya mtoto wangu na niweze kuparticipate zaidi, ingawa nina shughuli zingine, lakini niweke kabisa mkakati. Kwa lugha nyingine tunasema intentional. To be intentional kwenye malezi ya watoto wetu, Kwa sababu malezi ya hapa wakati wako wadogo mpaka wanabalehe ni malezi muhimu, ni malezi ya msingi, na kikubwa pia ni kwa sababu wanatuangalia sisi the way tunavyowalea inawa impact au inawa influence wao, eh? Yes, mtoto wangu huyu siku moja akiwa na familia yake, akiwa na familia na mtu ambaye anaweza kumsaidia kazi, hataona shida kwa sababu ataona, "By the way, mamangu mi vitu vingi hajanifundisha mamangu au hajanifundisha babangu." Umenielewa eh? Sio mbaya, lakini pia sio nzuri sana. Umenielewa eh? Ile sifa tunasema pride, kwamba wewe ndio umehusika kumfundisha mtoto wako jitihada mbalimbali, skills mbalimbali, ujuzi mbalimbali. Kwa hiyo nikaona ni share na nyinyi pia hii mojawapo harakati za malezi yetu, hasa sisi ambao tuna shughuli zingine, hatukai sana nyumbani, lakini hata kama unakaa nyumbani muda wote, bado ni changamoto. Ni changamoto kwa sababu bado wewe unahitaji muda wako, bado muda mwingine wa kuhakikisha kwamba wanapata vitu vingine. Kwa kitu cha muhimu hapa ni kuwa intentional. Ni kuplani kabisa, yani sio kuplani lazima kwa makaratasi unaandika unaweka ukutani na nini, lakini ni ile kulifikiria jambo, kulijua, kulifikiria na kuliwekea mikakati. Na kuliwekea mikakati. Basi lingine muhimu tunajua ni kumwomba Mwenyezi Mungu kwa imani yako ili azidi kukuongoza na azidi kukufungulia na azidi kukuonyesha kwamba wapi kunaelekea. Basi ni hilo tu ndugu zangu. Please, kama na wewe una experience yoyote ambayo inafanana na hiyo, share with us ili tuendelee kujifunza. Asante sana, muwe na siku njema. Bye.